Tuna shida kubwa sana ya customer service. Naomba katika curriculum hiyo bwana mkubwa aliomba ifanye marekebisho, basi naomba sana manasi wetu wapatie vile vile customer service, waweze kujua namna ya kudili na wagonjwa, kuwapokea wagonjwa, na wagonjwa wahisi kimbilio lao ni kwa manasi. Kwa hivyo walimu tusaidianeni, wanafunzi tujitahidini. Tukifanya hivyo, naamini kwamba Zanzibar, Tanzania itabadilika sana kabisa. Angalieni Mama Samia alivyojitoa katika mambo ya afya, angalieni Dr. Hussein alivyojitoa katika mambo ya afya. Sote tushike na viongozi wetu, tujenge nchi yetu. Zanzibar will be a healing island, Zanzibar will be wellness center, Zanzibar will be rehab center.
Na tusibakie tu hapa hapa tukawa tu tunakwenda tunachambuana wenyewe kwa wenyewe. Nenda juu zaidi ili elimu yako ikue, na utapokwenda ku practice kule uwe una practice kimataifa.
Teamwork ni muhimu sana. Alokuwa mwepesi upande huu atamsaidia mwenzake huku, mtachangiana mawazo, tunasonga mbele.
Tuna opportunity ya sasa, vyuo vingi vinaanza kutoa masters, tuwe na interest ya kuchukua interest yako, lakini vile vile tutizame gaps ambazo wananchi sasa wanaanza kulalamika. Kila course ambayo daktari anachukua kama super speciality na nurse anaweza kuchukua.
Yafuatayo ni malengo ya kuanzishwa kwa Chama cha Wanafunzi Wauguzi wa Vyuo Vikuu Tanzania. Cha kwanza ni kudumisha umoja na mashikamano kwa wanafunzi wanaosoma shahada ya kwanza ya uuguzi Tanzania na kujumuika katika mihadhara ya kitaaluma nchini na maeneo mengine duniani. Kuboresha utoaji wa huduma kwa kuzingatia ushahidi wa kisayansi. Kuhamasisha wauguzi kufanya tafiti ili kuchangia utoaji wa huduma bora na zenye tija kwa wateja. Kuandaa na kuendesha makongamano na warsha ambazo zitashughulikia masuala yahusuyo taaluma ya uuguzi. Kushiriki katika huduma za afya za hiari kama vile huduma za ushauri na saa, elimu na afya bora kwa jamii. Kuhudumia makundi yaliyo hatarini kama vile wanawake, watoto, yatima na wazee ili kuhakikisha jamii inakuwa usawa, afya bora na kuongezeka kwa maendeleo ya taifa letu. Kupanua elimu zaidi kuhusu taaluma ya uuguzi ili kuongeza idadi ya wauguzi wanaosoma shahada za uzamili, shahada za uzamivu ili kuboresha huduma kwa wateja.